Bwana, always ulimwengu wa social media au mitandao ya kijamii hakujawahi kukoswa na jambo lolote, na kadri siku ambavyo zinakuwa zinaenda ndivyo ambapo mambo mengi yanakuwa yanazidi kutokea, na hii pia ni kwa sababu ya kwamba ma celebrities wengi sana wanakuwa wanahusishwa na vitu vingi sana, so obvious hakuna news ambayo inaweza ikapoa kwa muda wowote ule. Kila kitu lazima kiwe kinatokea kwa wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo imeweza kuexist katika upande wa social media. Hii ni baada tu ya watu wawili ambao wameshawahi kuwa na uhusiano mkubwa na wameendelea kuwa na uhusiano mkubwa na Diamond Platnumz kuweza kuingia katika quarrels kubwa sana ambayo imeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz naye kuweza kukasirishwa na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, nikimzungumzia Zuchu na Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz ambao ana mtoto anaitwa Naseeb Junior na alishawahi kuwa ni mpenzi wake kwa kipindi kidogo cha way back, lakini wakaweza kuachana for some reason, lakini hawakuweza kuachana mazima kwa sababu waliweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye mpaka hii leo amekuwa akimpatia mapenzi na kuendelea kumlea, lakini still ni kutokana na kwamba ugomvi ule uliotokea basi uliofanya pia aweze kutengana kutokana na kwamba mmoja anapatikana nchi ya Kenya, mwingine anapatikana nchi ya Tanzania, nikimaanisha Tanasha Donna yupo Kenya, lakini pia hapa Tanzania nampata Diamond Platnumz, so ni kipande kidogo. Kwa hiyo kukutana ni mara nyingi kipindi cha likizo ili kumleta mtoto wao aje kuenjoy na vitu kama hivyo, lakini imekuwa kidogo inampa ugumu sana hata Tanasha Donna mpaka kufikiria kwamba sometimes anahitaji kuweza kurudisha upendo wake tena kwa Diamond Platnumz kwa sababu dini pia inaruhusu Diamond Platnumz kuwa na wanawake wawili, watatu hata wanne pia akiwaoa, akiweza tu kuamudu basi inaruhusu. So kivyovyote Tanasha Donna anahitaji kuweza kupunguza ule mzigo ambao amekuwa akiutumikia wa kumlea asilimia kubwa sana mtoto wake peke yake kuliko upendo wa baba yake ambao yuko mbali kidogo. So mtoto anakuwa anakosa upendo fulani hivi ambao of course kama angeupata akiwa pamoja basi ingekuwa ni full shangwe na vibe kubwa sana, kwa sababu mtoto anazidi kukua pindi ambapo anaona mtu ambaye alikuwa naye karibu sana basi ni mama yake. Obvious basi kuna some salt hivi zinakuwa zinapungua, some points zinapungua kwa babake kwa namna moja au nyingine. So Diamond Platnumz amekuwa akionyesha interest kubwa sana kwa Tanasha, lakini pia akionyesha interest kubwa sana kwa Zuchu kwa sababu huyu ndo mpenzi wake ambaye yuko naye this time around, lakini kwa kitu ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni, basi kimeweza kumfanya pia aweze kukasirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu ameweza kumkosea Tanasha Donna na hichi kitu hakijamfurahisha kwa ukubwa zaidi Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, imekuwa ni gumzo sana, na hii ni gumzo bwana limesababishwa na uwepo huu wa quarrels ndogo ambayo imeweza kutokea kwa sababu Diamond Platnumz bwana amefanikiwa kuweza kupata mtoto na Tanasha Donna, lakini still bado hajafanikiwa kupata mtoto na Zuchu. So kuna upendo fulani hivi ambao Zuchu anakuwa na feel kwamba anaukosa pindi ambapo anakuwa anaona conversation zinazofanywa baina ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, lakini zile conversation anavyofanya yeye Zuchu na Diamond Platnumz kidogo zinakuwa zina mess up ka kitu fulani ambako hako bwana of course kanakuwa kanamkata sana Zuchu kwa namna moja au nyingine, na kumfanya pia naye feel kama inferior fulani hivi, feel kwamba da kuna kitu fulani hivi ambacho bado sijaweza kukiaccomplish baina na miss. So hii bwana ikaanza kumpa wivu fulani, jealous Zuchu kuweza kuona kwamba kwa nini yeye bado hajampatia mtoto Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kuweza kufanya kitu ambacho kimeweza kuleta attention ambayo ni mbaya sana na kuleta maneno ambayo yamezuka ni makubwa zaidi na kuongeza pia kuwa chachu ya ugomvi wake yeye na Tanasha Donna na kumfanya pia Tanasha Donna kufeel kwamba kuja Tanzania sasa itakuwa ni same kama vile anaiona Ni yenye moto mkali hivi, kwa sababu anaamini kwamba kulingana na maneno ambayo Zuchu ameongea yaliyomwaibisha kwa kiasi kikubwa, obvious yanamfanya pia feel kuwa inferior, aone kwamba anaogopa sana kuweza kuja hapa Tanzania, na asipokuja Tanzania obvious basi atakuwa ananyima haki ya mtoto wake kuweza kumwona baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. So hichi ni kitu ambacho of course kwa Diamond Platnumz kimeweza kumkata sana pindi ambapo aliweza kugundua hichi, kwa sababu akajumuisha na mambo ambayo yalitokea nyuma, kwa sababu Zuchu alishaimsema mtoto wake wa Tanasha Donna ambaye amempata na Diamond Platnumz kwamba kidogo sura yake bwana ipo kama ka toy fulani hivi, kama katuni fulani hivi, na hili swala liliweza kumuumiza sana Diamond Platnumz. So pindi ambapo amekutana na hili tena, ameweza kuliunganisha na kuweza kuona kwamba Zuchu sasa imekuwa kama vile anafanya kama kumkomoa hivi mwenzie na kuweza kumtreat katika namna ambayo inakuwa kidogo ni harsh way na imekuwa sio nzuri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii bwana inaenda kuharibu ule ushirikiano ambao wako nao kwa namna moja au nyingine, na kufanya pia mambo yashindwe kukaa katika ule mstari wake ambao ulikuwa unahitajika kuweza kukaa kwa namna moja au nyingine. Na ugomvi pia ukizidi, basi kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyajua Zuchu akiyajua ya Tanasha, lakini Tanasha akiyajua ya Zuchu, so anaweza akayabwaga na vitu kama hivyo, na quarrels zikazidi kuwa kubwa sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Na hili bifu bwana, of course linaenda mpaka kwenye upande wa music, kwa sababu hawa watu bwana wote ni watu ambao wapo katika industry ya music, so kila mmoja bwana anakuwa anatafuta namna yake ya kuweza kutrend, kwa sababu this time around na ngoma nyingi zinaanza ku drop out ili aweze kutrend, kwa sababu ushindani mkubwa unakuja this time around na dropouts za ngoma zinazidi kuwa nyingi sana. So kwa hao wote tukimwangalia Diamond Platnumz ni artist, Zuchu ni artist, Tanasha Donna pia ni artist ambaye ana kazi ambazo anazirelease na alikuja pia hapa Tanzania kutengeneza baadhi ya kazi zake za music ili kuweza kufanya mziki wake pia nao kuja nao 2024 uwe katika namna ambayo ni tofauti na ladha ambayo ni ya kitofauti. So sometimes watakuwa wanatafuta trick za kutaka kui capture market na kuweza kuingiza mziki wao ili waweze kutengeneza maokoto mengi sana na kufanya pia fan base ambayo inakuwa inasikiliza mziki wao izidi kuenjoy. So kuna technique fulani wanakuwa wanazitumia za kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwavuta wale mashabiki ambao wapo wanaendelea kuwavuta wale mashabiki ambao wamekuwa wakiendelea kupea attention sana kwao na kuendelea kuwasikiliza kwa namna moja au nyingine. So moja kati ya ways ni hii ya kutafuta vikwazo vidogo vidogo, migogoro fulani midogo midogo, ili kuhakikisha watu wana pay attention kuangalia what is happening na ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea, na mwisho wa siku wakisort out, wakisolve kila migogoro, basi kila kitu kinakaa katika sehemu yake ambayo ipo sahihi kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.